Wakisema sadaka hapa watu wanajihurumia. Wakisema hapa wametangaza kwamba tutajenga choo kwa shilingi milioni 60 na watu wameanza kujihurumia. Wakisoma milioni 9 wazee, hey, milioni 14, hey, milioni 4, hey, wanaona zinaongezeka tu. Nataka nikwambie wewe ni shujaa, utashinda tu. Wewe ni shujaa, utashinda tu. Haleluya. Ndio. Kwa hiyo walio na simu kubwa unaweza ukaandika Mtume Asfat TV. Basi utaona pale namba za simu zinapita pale chini, utakuwa unafuata kile Mungu anachonifundisha na mimi nafundisha watu. Sijaleta serikali hapa, na mimi sijatumwa kupeleka serikali kwa mataifa. Nimetumwa nikawafundisha watu neno la Mungu wapate kumfia Yesu. Haleluya. Haleluya. Tuna dakika chache. Hizi dakika chache naomba uzitumie vizuri. Na mimi Mungu alipokuwa akizungumza na mimi mchungaji akinipigia simu nikizungumza naye, sisemi nimeongea na mtu, nimeongea na Mungu. Kwa hiyo na wewe kama kuna sauti unaisikia kwenye hii madhabahu, unasikia ni sauti ya Mungu. Mungu ni lazima ainue watu mahali, hateremshi neno kwa yoyote. Ameweka mtu ambaye ni lango. Haijalishi ni wa namna gani, maadamu ndiye lango, ndiko anakoteremshia vitu. Kwa hiyo mchungaji wako haijalishi na mguu mmoja, vitu vinateremka kwake. Haijalishi na jicho moja, vitu vinateremka kwake. Haijalishi hajui kuvaa vizuri, vitu kwake ndiko alikoweka Mungu kwamba ngazi yako iko hapa. Haijalishi na fedha nyingi huna, lakini ngazi ya kupandia iko mahali hapa. Yule aliyeweka atainua watu, ndio atakaoteremsha vitu kwao, alafu wapate kunena. Haleluya. Neno analosema mchungaji hapa kwamba kesho tunaanza ibada hapa ya maombi kwa ajili ya kujiandaa kuiendea Jumamosi, ujue ni Mungu amesema naye. Kwa hiyo wewe utakaposikia na kutii utakula mema ya nchi. Saa nyingine haitaki kwenda mlimani kule kuomba. Unaweza ukakosea kule kuomba usijue njia ya kuombea. Madamu huna cha kuombea huwezi kuelewa umetoka kufanya nini. Na ndio maana watu wengi wanaenda kuomba warudi na kitu, nasema nilikuwa kwenye maombi. Umesikia nini hasemi? Umeona nini hasemi? Umekutana na nani hasemi? Nini? Alienda tu kama ushabiki. Nataka nikwambie hili neno sio la ushabiki, sasa ndilo neno la kusimamia alilolisema Mungu kwa mchungaji kwamba tuanze na maombi siku ya kesho asubuhi. Na mimi kwa uaminifu nimemwomba Mungu amenipa maelekezo jinsi ya kukufundisha kitu kitakachokuvusha. Haleluya. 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 Kwa hiyo nikwambie tu mambo ambayo nitayafundisha, sio sasa hivi, mambo nitakayofundisha kuanzia kesho. Haleluya. Ili uwe na shauku ya kukienda kile ambacho kimeandaliwa. Siku ya kesho mambo ambayo tutayafundisha. Haleluya. Haleluya. Nitafundisha mambo matatu muhimu kabla hujafanya kitu chochote katika maisha yako. Mambo matatu muhimu yatakayokusaidia kabla hujafanya kitu chochote katikati ya maisha yako. Ninaposema kitu chochote, kuna baadhi ya vitu umefanya vimekuumiza, umekwama, umezuiliwa, unahangaika, umesimama, umeona mwisho. Nitakufundisha mambo matatu muhimu. Jambo la pili, nitakufundisha jinsi ya kuona mambo ya rohoni. Kuna watu hapa hawaoni mwezi wa kwanza mpaka sasa hii, umeona nini? Hamna. Hata mbingu zikinyamaza hajui, hata mahali pake pakinyamaza hajui. Nitakufundisha. Mungu amenipa funguo wa kukufungulia macho upate kuona. Haleluya. Jambo la tatu nitakalokufundisha, nitakufundisha kusikia sauti ya Mungu na aina ya sauti, ili ujue mahali ulipo unasikia sauti ya nani. Nitakufundisha. Haleluya. Kwa hiyo utakuwa unaisikia sauti ya Mungu. Wengine watasikia waziwazi tukiwa hapa hapa, wengine watasikia waziwazi akiwa nyumbani. Nikikufundisha ufunguo utakaokusaidia. Niko hapa kwa sababu ya sauti iliyoniongoza kufika hapa. Uko hapa ulipo kwa sababu ya sauti. Hutaweza kujua pasipo kuinuliwa mtu wa kukusaidia kukuvusha hapa. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu kuna watu wanafungua duka lakini hajasikia sauti yote na mwambie fungua duka, ila amesikia rafiki yake anayefungua. Matokeo yake ni mabaya, anaenda kukopa bila kusikia nani amemuongoza. Lakini yote hayo Mungu atanipa jinsi ya kufuza. So katika safari ya siku 5 ambazo Mungu ametuandalia, wangapi watahudhuria?
Ngoja nikuongeze, nitakufundisha aina ya viwango vya maombi. Haleluya. Nitakufundisha aina ya viwango vya maombi. Si kila maombi ni ya chakula, na si kila maombi ni ya kukuvusha, na si kila maombi ni ya vita, na si kila maombi ni ya kukushindia. Mengine maombi ni ya kumshukuru tu Mungu. Mengine maombi ni ya kutaka kuvuka kwenye moto. Uvukeje kwenye moto? Nataka nikwambie, nitakufundisha aina ya maombi ya kukuvusha na aina ya maombi yatakayoweza kukusaidia kujua viwango vipi niende ninapoombea jambo hili la mtoto wangu anavuta bangi, niombeje? Nitakufundisha. Sio unaenda kuomba maombi tu haya na majibu, afu nasema nilikuwa kumwombea mtoto wangu, afu amesema nini Mungu na wewe juu ya huyo mtoto, alafu useme. Nitakufundisha jinsi ya kusema na Mungu vizuri ukikaa kwenye maombi. Nani wakati gani Mungu amesema na wewe? Unaisikia sauti? Nitakufundisha. Siku hiyo nitakuwa mwaminifu kuwahi hapa saa 12 nitakuwa naingia hapo. Haleluya. Wangapi watakuwepo? Ngoja nikuongeze lingine. Nitakufundisha jinsi ya kubarikiwa bila kustopishwa na mtu wa namna yoyote duniani, hata angekuwa na kitu cha namna yoyote. Kubarikiwa bila kuzuiliwa na mtu yoyote. Haleluya. Nitakufundisha mambo muhimu, nayo ni matatu yatakayokusaidia kwa ajili ya kubarikiwa kwako, kuvuka mahali unapotaka uende bila kukwamishwa na mtu wa namna yoyote. Nitakufundisha. Haleluya. Haleluya. Jambo la mwisho, nitakufundisha kuilisha madhabahu yako ambayo unaiendea kila wakati. Kuna watu wanaenda kuomba warudi na majibu, wanasema naomba miaka mende menda, hajui kama madhabahu inakula, hajui kama madhabahu inatunzwa, hajui kama madhabahu inaimarishwa, hajui kama madhabahu inaamushwa, hajui kama madhabahu inakumbushwa. Nitakufundisha, nitakupa na maandiko. Haleluya. Haleluya. Wanaposema walokole hawana akili, usije ukakubali maneno ya watu. Ndio nakufundisha sauti. Nina ufunguo wa gari uko hapa, ila hapo nje. Nina nyumba, nina duka, nina kazi, lakini namtumikia Mungu. Wanasema huyu ni kama ni mjinga jinga, sio mjinga, ninaelewa. Hapo hapo ulipo naelewa. Hapo hapo ulipo wewe ndiye mjanja, mshike Yesu, ng'ang'ana naye. Hapo hapo ng'ang'ana naye. Wanaposema najipendekeza, endelea kujipendekeza kwa Yesu. Jipendekeze kwa Yesu. Usijipendekeze kwa mwanadamu, jipendekeze kwa Yesu ili upate kuvuna matunda. Anahitaji kuona unamzalia matunda. Anahitaji kuona ukipeleka wahubiri. Anahitaji ukiwatunza watumishi. Anahitaji kuona unatii unaposikia sauti ya kwake. Anahitaji kuona unatii ndipo utakapokula mema ya nchi. Haleluya. Hivi asiye na akili anakuwa na ufunguo wa gari hapa? Haleluya. Kwa nyongeza, Mungu akatupa gari la kuhubiria Injili. Lile gari ni la kwangu. Mungu ametupa, sio la mtu. Haleluya. Hivi ninaposema Yesu anaweza, utasema nasema Yesu anaweza. Niko hapa Yesu nasema anaweza Baba. Niko hapa nasema Yesu anaweza. Haleluya. Utasema mtumishi, mbona ni kama anaongea ongea, ndio nahubiri hivi. Haleluya. Wangapi hapa walioko humu ndani waliosali, yani yuko amebahatika kuwa na mamake mzazi humu ndani? Yaani mamake yuko humu ndani hivi ninavyoongea hivi. Aliyesali na mamake humu ndani leo hii. Aliyebahatika kuwa na mamake, mama tu, wewe simama tu. Wewe mamako yuko wapi? Simama tu. Mbona? Yule ndo mamake. Aha. Yaani humu ndani ni mmoja tu ndo ambaye kuwa na mama leo mmoja. Eh? Yaani ambao wana mama ni wewe. Mama akasimama tu. Mama yuko hapa. Mama ndio huyo hapa. Wewe mama yuko hapa. Ah, wote wawili. Na wewe. Sasa nitatoa tu upendeleo wa mama hawa wa mama waliosali na watoto wao. Tunajua hao watoto hao ni kwa sababu ya hao wazazi. Hao watoto hao ni kwa sababu ya hao wazazi. Wazazi wenu wangapi?
1, 2, 3, 4, 5. Wako watano. Haleluya. Waliosali baba na mama. Waliosali na mama, yani na mama. Mama zao sasa na wataka wa mama sasa, mama zao sasa. Ninyi mkae mama zenu hapa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Haya. Ninaomba ukawanunulia sabuni. Tuwashangaze wazazi wetu jamani. Utawanunulia sabuni leo. Sasa ninataka nikwambie tu hapo neno kitu kimoja. Hiki nataka niwaambie tu ndugu zangu ambao mna umri kama wangu ama wewe una wazazi wako upo nao. Ni neema unayo. Hawa wazazi, kama unakumbuka siku ya mwisho nimekuja hapa, nilikuwa siku ya kwanza na siku ya mwisho nikasema hivi, mzazi wako haijalishi ni mganga wa kienyeji, ana baraka zako. Haijalishi anauza pombe, ana baraka zako. Haijalishi yuko nyumbani amefunikwa kwenye kikapu, ana baraka zako. Haijalishi wewe umesoma, una maduka mengi, una magari na nyumba, lakini mama yako hata kama anatembelea huko Sangawane, ana baraka zako. Haleluya. Lakini umewahi kumshangaza? Naposema kumshangaza, siku moja kunja tu 50,000, achana na laki. Kunja tu 50,000 tu, mpe tu. Aulizage mara mbili mbili. Ya nini? Ya nini mwanangu? Ni ya nini hii? Yaani maana hujawahi kumshangaza. Hebu washangazeni wazazi wenu kuanzia leo. Washangazeni wazazi wenu kuanzia leo. Kuna mtu hajawahi kumshangaza mzazi wake hata siku moja. Nakwambia hicho kitu. Jambo lingine la muhimu sana, hebu ndugu kwa ndugu, ndugu kwa ndugu, ndugu kwa ndugu, tupendane. Yaani baba na mama, na mtoto na mtoto wake, dada na dada, kaka na kaka mtu. Naongea na mtu hapa, mimi ukiona nasuasua kwenda kusoma neno, kuna mtu nazungumza naye. Naongea na wewe mama ambaye huongei na baba, baba yako na mama yako, ambaye huongei na dada yako na kaka yako. Nataka nikwambie hivi, umepangana na watu wa ulimwengu huu, umepatana nao, alafu ndio marafiki mabesti kuliko unasaidiana na kumtukana dada yako na marafiki wengine tu ambao hujatoka nao tu pamoja. Naongea na mtu umepatana na kaka yako, kumtukana kaka yako mkubwa, kumsimanga na kumweka vibaya pabaya, lakini hao uliopatana nao wala sio ndugu zako. Umekaa mahali umekaa unamsimanga dada yako mdogo, lakini nataka nikwambie hivi, wao uliopatana nao sio ndugu zako. Huyo ndugu yako kiumu kenda rufaa, atakuletea uji, atasema dada, kunywa dada yangu, kunywa dada yangu. Wakati wengine wamekuacha. Naongea na mtu yuko hapa, katengeneze leo, kafanye leo. Wewe unayenitazama uko hapo, katengeneze maisha yako ili upate huyo dada yako atakubebea, atasema kaka, kaka yangu, maana hawezi kuacha, mmetoka tumbo moja, mmenyonya ziwa moja. Atakubembeleza hata kama wengine wamekuacha. Atakatu atasema kaka yangu, kunywa uji, nimekuletea uji leo. Nataka naongea na mtu yuko hapo, hebu sikia, katengeneze leo, kafanye matengenezo, tengeneza na dada yako na mama yako. Hawawezi kukuacha, au wengine wanakudanganya. Acha kudanganyika. Sema kila kinachonidanganya maishani mwangu, damu ya Yesu initetee kuanzia leo kwa jina la Yesu. Nilikuwa nazungumza na mtu hapo. Haleluya. Umewakopesha hata ndugu za watu wengine fedha, ndugu zako wanahangaika na umewapenda kweli. Funguka. Rapasuka. Umetoa hela nyingi kwenye harusi, hujawahi kumshangaza dada yako wala mama yako kwamba aseme hakika tumetoka tumbo moja. Nimeuona mkono wa Bwana. Mama yako hujawahi kumshangaza, unashangaza kwenye vikao vya makamati ya watu, unawashangaza, nitatoa 200,000, nitatoa 50,000. Mama yako nywele hajawahi kwenda saluni hata siku moja. Unapeleka saluni matoto ya watu, umekazana, unapambana. Niseme kitu gani kwenye madhabahu? Nashindwa nikwambie nini? Nazungumza na mtu, funguka, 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 funguka. Umekazana mno, umeachana na dada zako, Umeweka mbali, unawatukana hata na kuwatukana. Alafu watu wengine wanasema huyu ni mzuri sana, ndio unawafanikisha, wanapita tu. Wanapita tu na wanapenda vizuri. Maana wako karibu na wewe, wanakujua ndugu zako huwapendi. Alafu na wakopesha mpaka fedha. Naongea na mtu hapa, unawakopesha mpaka fedha, wanasema ni mzuri sana, wakati ndugu zako wanasema yani huyo hapata kufia, tunashindwa, hata mtoto wangu anafeli shule, ada amefeli, nashindwa kwenda kwa sababu wana watu wengine wanaomzunguka. Unazunguka na watu wa namna gani? Haleluya. Wakati yupo ambaye atasema kaka yangu, kaka yangu, unataka nini asubuhi nikuletee? Wakati huo mmefika, unabaki na ndugu yako mliotoka tumbo moja, atakuacheje? Dada yako, nilikuwa ninaumwa, dada zangu walikuwa wananizunguka, wanapiga simu kila asubuhi, kaka unaendeleaje? Haleluya. Lakini watu wengine waliniacha ambao nilifikiri ni rafiki zangu, waliniacha. Hao watakuacha, lakini ndugu zako, wewe unayesali usilitaje jina la Bwana bure. Hebu kaa sawa sawa na ndugu zako, mama zako, dada zako, kaka zako. Acha kuwafurahisha watu, mfurahishe Mungu na ndugu zako. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa nimebaki kama dakika 10 tu, 10 za kukuhubiria, alafu 10 za maombi. Mimi ibada zangu lazima ziwe na maombi. Napenda kipindi cha maombi kuliko kitu chochote. Napenda kuabudu kuliko kitu chochote. Mangoma kama yamejaa nyumbani kwangu, haya yote haya yamejaa. Mimi nikisema tunasifu, hao wananielewa. Haleluya. Sikutanii, mimi sitanii. Huyu Yesu mimi najua alikonitoa. Hebu acha kuwa kama walioimba hapa wamesema hivi. Acha kukorofisha mzinga wa nyuki. Unakorofisha mzinga wa nyuki huku mwenyewe unakaa vikao kuwasimanga wachungaji. Unagonga mzinga huku wewe mwenyewe unakaa kikao cha kusema ile kwaya unaielewa, unaielewa. Kama inapotea sinenda waite tu mwambie jamani, Yesu anahitaji kumtumikia namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Acha kusema vibaya. Hiyo kwaya utakapoisemea vibaya wataishi vibaya. Lakini ukikaa kwa magoti ya Bwana ukasema hai kwaya ya Mungu wetu naomba ikamata. Kamata vijana wasisumbuke na ulimwengu. Haleluya. Nini? Magoti. Magoti. Haleluya. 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 Sijajua kwa nini ninapotaka niseme kitu kuna Mungu ananirudisha nikwambie haya. Kwaya imeimba hapa. Msije ukawa wenyewe ndio wa kugonga mizinga. Alafu sasa nyuki wanafuatia. Tena hii kwaya nasema mimi ni kanisa langu, nasema hii kwaya iliyoimba hapa, hiyo kwaya inahitaji Mungu sana. Inahitaji Mungu sana. Inahitaji Mungu sana. Mtu mmoja mmoja inahitaji Mungu sana. Msikae mahali mkasema kundi hili sisi tuko hivi. Sema mimi niko hivi. Ndio tukutambue. Usiwaambukize wenzako tabia fulani ambayo inakaa kwenye kundi. Kundi linakaa na kitu fulani ambacho ni cha umoja umoja, lakini mbegu ni ya mtu mmoja aliyeshindwa, ni mbegu ni ya mtu mmoja aliyeshindikana. Nataka nikueleze, kwaya kuu iimbe na Yesu, vijana kati mwimbe na Yesu, wainjilisti mwimbe na Yesu, wasafina mwimbe na Yesu, vijana hai na praise muimbe mkiwa na Yesu. Watu wakiwaona wasema tunamwona Yesu wa mahali hapa katika ushirika wa Nzovwe. Haleluya. Msije mkao kugonga mizinga, nyuki wanakuja kushambulia. Unaposema nataka nitoe pepo, uwe na uhakika kwamba pepo umemtawala huko juu yake. Sasa ninyi msiwe mnaimba na waombea kwa Mungu Baba, mmoja mmoja jikague mwenyewe. Mmoja mmoja jikague mwenyewe, mmoja mmoja. Haleluya. Haleluya. Nikifika eneo hilo nataka nikwambie, sijakuletea serikali. Nikifika eneo hilo nalia. Nilipoambiwa nakuja hapa kuipandia madhabahu, nitasema kitu gani? Haleluya. Usije ukafike kuipandia madhabahu ni jambo rahisi, ni kazi, pana gharama zake. Usinione na nena hapa, siko mwenyewe, yuko aliyenituma. Ndio maana ninapotaka kunena mengine ananiambia jambo la kukwambia. Hebu badilika mahali hapo ulipo mama, baba, badilika mahali hapo ulipo. Faya kuu badilikeni. Naposema badilikeni, maana kuna mtindo ambao mko nao. Mimi sio tukasema labda mimi namsikiza Roho Mtakatifu. Mimi tabia ulio nayo mama mmoja mmoja acha. Baba mmoja mmoja acha. Usisema tumeacha, sema nimeacha. Usiseme tunafanya, sema ninafanya. Yaani usitake kuambukiza wenzako. Unajua kuna wengine wanataka kubabatiza wenzake. Baba tuko wengi, tuko wengi. Wewe ndiye uliye na tabia hiyo, usitake kuambukiza wengine. Kama ni kuacha, achaga wewe, usitake kuacha, acha wewe.
Usitake, yani wewe acha wewe, usiambukize watu tabia hiyo wewe. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu anatoka na katabia kake anaambukiza kikundi chote. Alafu analazimisha wote waijue ile tabia kwamba wanataka waisimamie na waitende kazi. Mmoja tu. Hiyo tabia acha, na usianze kusema tupo wengi huko peke yako. Haleluya. Na ninyi mkiona jambo hilo, hebu lishughulikie. Nikwambie kitu kimoja, faida kwako wote. Faida. Jambo lolote mtu akikuletea, mwambie naomba tuombe, tupe muda tuombe. Jambo lolote akisema tukaibe, mwambie njoo tuombe kwanza. Akisema njoo twende kule, kuna Republic liko kule la kwenda kustarehe, mwambie tuombe kwanza baba, ndio tuendaje. Akija mtu hata wewe mwanafunzi akisema bwana wewe mimi nakupenda sana, mwambie nataka niombe kwanza afu ndipo niwape wazazi wangu hiyo nani hiyo sauti ulioniambia, atakimbia. Akija hapa mtu akisema nataka tukae tumtete mtumishi hapa, mwambie njoo tuombe kwanza. Hata muda wa masaa mawili tuombe mtumishi, tuombe kwa ajili ya kutaka jibu, kwa ajili ya hilo. Tunapoanza kulizungumza tuwe tumeliombea kwanza. Uone kama huyo atakukimbia miaka yote. Sasa shida moja akisema njoo tu kwanza, njoo, leta na kiti cha hapa, tokeni hapa nataka tuongee. Acha huko, funguka. Funguka. Anza kuombea kile unalolifanya. Uone kama atakaa huyo mtu anayetaka kupandikiza tabia mbaya. Haleluya. Haleluya. Unakubali tu, ndio maana unayo umejaza yale ya baba fulani, ya jirani watatu, duka la nne unasema nakuloga, yule wa pili unasema naloga watoto, yule mwingine unasema na nini. Yaani kwa sababu umefungua mlango mwenyewe. Mwambie tuombe kwanza, Mungu atupe majibu. Ndoa yangu sijui ni nani, tuombe kwanza. Wazazi wako sio ndio, tuombe kwanza. Bwana hivi unamwelewa mume wako, ni tuombe kwanza. Watoto wako wale shule umesikia taarifa zake, tuombe kwanza. Unakubali bali tu, ndio maana hakukimbii. Wao wanakuogopa. Aliye na neno wanamuogopa, hawaogopi fedha, hawaogopi vitu vilivyo navyo vingi vingi, wanaogopa neno litokalo katika kinywa chako. Haleluya. Dakika zimeenda. Haleluya. Kichwa cha somo la leo sasa. Hiyo ilikuwa ni kukufungua tu. Kichwa cha somo la leo, ila dakika ni 5, uwe mvumilivu. Dakika ni 5. Watakao kuja jioni, wapo hapa watakuja jioni hapa. Jioni nina vitu vya kuachilia hapa jioni. Jioni. Leo jioni hakuna ibada. Si saa 10. Leo amrudiagi jioni saa 10. Amrudiagi. Mnakuwa wapi? Sasa niwaambie kitu kimoja. Mtumishi wa Mungu, yani hii sio kwamba mimi kuna kitu nakipindua, na kupandikiza tu mbegu yoyote. Yaani nikwambie hivi, hata ukienda shambani kuvuna maharage yale unaweza grade 3. Maharage yale ya kwanza yatunze tu hapa, yale ya pili yatunze hapa, yale ya nne yaweke hapa. Hata maroro yale kabisa ambayo yameliwa kabisa yatunze, usiyatupe na kupandikiza kitu. Kwa hiyo basi nitakachokufundisha hapa sio lazima ukifanyie kazi, ila nataka jioni kama utakuja, hata kija mtu mmoja, kuna kitu nataka niufundishe siri ya ndani ndani ambayo hujawahi kuiona. Leo jioni saa 10 nitakuwa nikifundisha hapa. Hata kizulia mmoja, hata babu ukiwa peke yako, hata mama ukiwa peke yako, wewe tu mmoja tu. Haleluya. Ila nilifikiri ndo watu watakuwa wengi kwa sababu hatuna muda. Hivi hapa nacheza na dakika hapa naziona dakika zangu zile. Kwa hiyo nataka jioni, na hata ibada ya pili nayo imebana. Haleluya. Kulingana na mambo tulitangaziwa yako mengi, lakini nataka nikwambie hivi. Yale maharage ya kwanza yatakapoisha, utafuata ya pili, utafuata ya tatu. Malolo yale uliko yapeleka. Ndio maana malolo ukiyamwaga kuna kuta yameota. Sio kwamba hayana kitu, yana kitu. Kwa hiyo utayakumbuka, utaenda kuyachukua, utapika na utachanganya na maharage na nini, utakula. Kwa hiyo kila neno linalopita hapa ni neno na ni kwa ajili ya wakati fulani. Kuna wakati litakusaidia. Utafika mahali utalikumbuka neno. Unapokuwa huna maombi, kuna wakati unaumwa utashindwa kuomba. Yale maombi yatafanya kazi ambayo uliomba mwezi wa 12, ulikaa muda.
Nikufundisha kuomba leo jioni. Haleluya. Kichwa cha somo letu la leo hii ni kujua mashambulizi na kuvuka kwenye mashambulizi. Nitakuonyesha mashambulizi matatu. Matatu nitafafanua kidogo, tutasimama tuombe. Haleluya. Kujua mashambulizi na jinsi ya kuyashinda mashambulizi. Mashambulizi ni mengi mno katika safari ya maisha yako ulionayo. Na kazi ya mashambulizi ni kutaka ushindwe kusonga mbele. Unaposonga mbele, adui anatokea mbele, anasema unakwenda wapi? Anazuia, anakushambulia, anakupiga, anakuzofisha, anakunyong'onyesha, unashindwa kusonga. Si katika uchumi, si katika biashara. Mashambulizi ni kutaka ushindwe kwenda mbele unakwenda. Wengine huduma zao zimeshambuliwa. Wengine wokovu wao umeshambuliwa tayari. Wengine imani zao zimeshambuliwa. Wengine watoto wao wameshambuliwa, wako mashuleni. Wameshambuliwa na nini? Ndio nataka nikuoneshe. Wengine biashara zimeshambuliwa, kesho deni, kesho deni, kesho si yuko mahakamani, kesho yuko kwenye blaki, kesho yuko, yani anavifahamu kila vikundi. Anafahamu mpaka watu ambao wanakopesha hela zile wanaita nini? Kausha damu. Anajua na anajitosa tu kwenda kukausha damu. Anasema mimi naenda kausha damu. Anajikaza hivyo hivyo. Nini ameshambuliwa? Hajui kama ameshambuliwa. Hilo ni shambulizi. Haleluya. Ayubu 1 mstari wa 13. Nikupe mfano hii, hayo mashambulizi ndio tunayashughulikia leo. Kuna watu wameshambuliwa mashambulizi ya kila namna, lakini tunataka tupambane na mashambulizi kwa dakika hizi chache tulizopewa. Ayubu 1 mstari wa 13. Biblia inasema hivi. Ayubu 1 mstari wa 13 mpaka ule wa 22, nitasoma tu. Ilitukia siku moja hao wanawe na binti zake waliokuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa, mjumbe akamfikiria Ayubu na kumwambia, hao ng'ombe waliokuwa wakilima na punda waliokuwa wakilisha karibu nao, mara Waseba wakawashambulia, wakawachukua wakaenda nao, naam wamewaua wao hao watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Mashambulizi haya yanaendelea. Huyo alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine tena na kusema, moto wa Mungu umeanguka kutoka mbinguni na kuwateketeza kondoo na wale watumishi na kuwaangamiza. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyo alipokuwa akali akinena, haya ni mashambulizi, akinena, akatokea na mwingine na kusema, Wakaldayo walifanya vikosi vitatu, wakawaangukia ngamia, wakaenda nao, namu wamewaua wale watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyo alipokuwa akali akinena tena, akatokea na mwingine na kusema, wanao na binti zako walikuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Mara tazama, upepo wenye nguvu ukatoka pande za jangwani ukaipiga hiyo nyumba pembe zake nne, nayo ikawaangukia hao vijana, nao wamekufa. Na mimi peke yangu tu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Ndipo Ayubu akainuka, akalilalua joo lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudu. Akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi. Vile vile Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Katika mambo hayo yote yote, Ayubu hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Haleluya. Nataka nikuoneshe mashambulizi. Unatoka ulilazwa na mume wako hospitalini, unamaliza mtoto anavunja meza ya nani shuleni. Anavunja meza ya nani shuleni, unamaliza ile kazi, unasikia mtoto wako yule wa kike ana mimba. Jambo linafadhaisha moyo. Unapambana na ile na mimba na Kwambia minyororo hiyo ndio tunashughulikia leo. Unatoka kwenye hilo jambo, ugonjwa mwingine, mguu wa kushoto unauma. Unatoka hospitalini unamaliza vipimo nini na nini, unatibiwa. Unatoka mahali hapo unarudi nyumbani, wanakwambia yule mtoto wako anayevutaga bangi amekamatwa, yuko kituo cha polisi. Unatoka unamaliza ile jambo la kituo cha polisi, yanafuatana na hayo, ng'ombe wako waliingia kwenye shamba la jirani, jirani amuongei naye. Linatoka hilo hapo, naongea na mtu hapa. Unarudi nyumbani, mke wako amefunga mabegi, anasema inarudi nyumbani. Unatoka huko, nimekukosea kitu gani? Unarudi nyumbani, wanakwambia oh, watoto wako walikuwa wanatoka Dar es Salaam wameanguka na gari njiani. Minyororo imeongozana. Unatoka kwenye hilo eneo unamaliza, linapokuta tu fedha, kwa sababu lengo hilo ni kukuzuia usisonge mbele ili ushindwe na wokovu. Mara umekamatika na mganga wa kienyeji, umeshakamatwa. Hilo jambo hilo limesononesha watu wengi, hawajajua watoke kwa namna gani. Hayo mambo yanatoka kwa magoti. Viwango vya maombi lazima vitofautiane. Hauwezi ukaja hapa kwa mazoea ukasema naombea jambo kama hilo, mnyororo kama huo, lazima uwe na maombi special. Haleluya. Danieli alipoona ya kwamba Wayahudi na wale wenzake, ndugu zake mahali alipo Danieli, wametangaziwa kuuawa na wasomi wenye akili, maprofesa, madaktari, manesi, walio na kazi, walio na fedha, wametangaziwa kuuawa. Danieli akagundua hapa si fedha itakayotuokoa, hapa si waganga watakaotuokoa, hapa sio hekima zitakazotuokoa, hapa ni magoti. Akabadilisha viwango vya maombi ya siku zote. Biblia inasema akaanza kuomba mara tatu kwa siku. Hata wale walikuwa wamemchongelea wakaenda kuchungulia, Danieli anaomba. Wakienda tena mara ya pili, Danieli anaomba. Wakienda mara ya tatu, Danieli anaomba. Wakasema anaomba mara tatu. Walitangaza wao, sio yeye aliyetangaza. Haleluya! Unapokuja hapa watasema kanisa la pili kwamba pale tumemwona Mungu wao. Kila tukienda wanasema Yesu anaweza. Kila tukienda wanasema Yesu ni Bwana. Asubuhi wanaomba, jioni wanaomba, usiku wanaomba. Haleluya! Kwa hiyo viwango vya maombi ya minyororo kama hii ya mtumishi wa Mungu Ayubu, hapa inaonyesha watoto wako walikuwa wanapenda na starehe. Starehe zimeua watu wengi, imani za watu zimedora. Watu familia hazikai vizuri kwa sababu ya mambo ya mali na fedha. Wamejihurumia, wamehurumia vitu. Haleluya. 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 Kwa hiyo nataka nikwambie hivi, anayeweza kukuvusha mahali hapo, iko nguvu ya damu ya Yesu. Iko nguvu ya damu ya Yesu. Watu wakikutana na magonjwa kama huyu mtumishi, wameenda kwa waganga, wamefarakana na Mungu. Nyumba imezuliwa, ameenda kwa mganga. Ng'ombe wamevunjika miguu, ameenda kwa mganga. Ameachana na Mungu. Na Mungu nataka nikwambie, naongea na wewe unayendaga kwa mganga, si kwamba naongea tu, ni Roho wa Bwana anasema achana na hivyo vitu. Kitakachoweza kushughulika na mikosi ni damu. Kitakachoweza kushughulika na laana ni damu ya Yesu. Kitakachoweza kushughulika na huko kufeli kwa watoto wako na mafarakano ni nguvu ya damu ya Yesu. Mahali pasiri ambapo utajifungia kwenye kachumba huko, sema leo huku ndani asiingie mtu ovyo ovyo, niko nimekaa na Bwana, nataka nivuke katika eneo hili. Haleluya. Kwa hiyo kuna watu ambao wamekamatwa na hizi roho za mashambulizi. Wengine wanashambuliwa na roho, yaani utakuta tu familia imeshambuliwa na roho ya uzinzi au ukoo. Roho nayo imeshambulia. Haleluya. Roho hii iliwahi kushambulia Samson. Anahubiriwa Samson kwa namna nyingine, lakini Samson alikuwa na roho mbaya sana. Roho kila aliposhuka Timna, Biblia inasema akaona mwanamke. Haleluya. Biblia inasema akatoka hapo aliposhuka Gaza akaona mwanamke. Biblia inasema alipotoka hapo Gaza akashuka mahali pengine Ufilisti akaona yule mwanamke kahaba Delila. Alikuwa ni watatu. Sasa tukafika alikuwa ndio wa kwanza. Alafu akamtoboa macho. Kwa kulaghaiwa na watu kwamba huyo huyo naye unayempenda huyo tumtoboe macho. Nini? Ameshambuliwa na roho ya uzinzi. Haleluya. Wengine ni ulevi tu, yaani utakuta ni jambo ambalo limeshindikana, ambalo sio tabia nzuri. Hayo yote huwezi kuyashinda pasipo Mungu. Biblia inasema wawili wenu watakapopatana kwa jambo hilo hilo moja, wakipatana hakika Bwana atatenda. Haleluya. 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 Kwa Mungu atatenda tu mkipatana. Tumepatana kufanya maombi hapa, Bwana atatenda. Nataka nikutangazie. Mimi sisemagi serikali. Wewe unayeumwa unafunguliwa leo hapa hapa. Wewe unayeumwa utakamata panapouma. Naomba kanisa tusimame. Mimi ndo nimemaliza.
Kwenye familia kuna mashambulizi kwenye huduma ulio nayo. Unapotaka kusonga katika huduma, mashambulizi yanasababisha ushindwe. Haleluya. Kwa tunataka tushughulikie kila aina ya mashambulizi. Nifuatishe tu maneno haya. Sema Bwana Yesu. Kwa imani, sema kwa imani, kwa imani kabisa. Ikiwezekana nyinua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, niko mbele zako asubuhi ya leo. Nimesikia neno lako, nimeona mashambulizi, hata kama hujasema, lakini mimi mwenyewe ninayashuhudia. Mashambulizi mengi yameongozana kwenye maisha yangu. Mahali pengine ni magonjwa, mahali pengine ni mauti, mahali pengine ni madeni, mahali pengine ni dhambi, mahali pengine ni kufeli, mahali pengine ni mikosi, mahali pengine ni maneno niliyonenewa yanatenda kazi kwenye maisha yangu. Hey Yesu, asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, mashambulizi yoyote yaliyoingia kwangu maishani mwangu, iwe niliruhusu ama nimetumiwa, iko damu yako asubuhi ya leo, damu yenye nguvu, damu yenye uwezo. Kwa hiyo damu, kwa hiyo damu, kwa hiyo damu, naachilia damu yako kila mahali waliponishambulia, niliposhambuliwa, iwe ni kwa watoto, iwe ni kwa wazazi, iwe ni kwenye madhabahu, iwe ni nyumbani, iwe ni kwenye familia, iwe ni kwenye mji, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, mashambulizi yoyote maishani mwangu, mashambulizi yoyote maishani mwangu, naiachilia damu, naiachilia damu, mashambulizi yoyote niachie, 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 achia huduma yangu, achia afya yangu, achia watoto wangu, achia familia yangu, achia ndoa yangu, achia biashara yangu, achia malango yangu, achia watoto wangu. Roho ya mashambulizi, achia maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mashambulizi yoyote ya kiganga, ya kishirikina, uchawi, mizimu, mapepo, magonjwa ya kutupiwa yaliyotupiwa kwa huyo mama, roho yoyote ya nguvu za giza, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, achia wa mama, achia wa baba, pepo la uadui, pepo la mafarakano, pepo la magonjwa, achia hiyo ndoa. Ewe roho ya uharibifu uliyotuma kushambulia hiyo ndoa, waka moto, waka moto, waka moto. Nguvu za kichawi zilizokamata hiyo ndoa, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto. Pepo uliyetuma kuroga hiyo ndoa, waka moto na washa moto katika ulimwengu wa roho, na washa moto. Ugonjwa uliotupiwa wewe mama, ugonjwa kwenye mwili wako, kwenye kifua, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, achia, achia, achia kifua hicho, achia miguu hiyo. Ewe roho ya kiganga, mitishamba hiyo kwenye miguu, toka, toka, na washa moto kwenye hiyo miguu, waka moto. Pepo kwenye miguu, toka kwa jina la Yesu. Vifungo kwenye tumbo, iwe nyoka, joka uliyetuma kushambulia hilo tumbo, toka kwa jina la Yesu. Roho ya madeni, toka. Roho ya uvimbe kwenye tumbo lako, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka katika jina la Yesu. Kila ufalme uliotuma kufunga miguu yako, kifua chako, tumbo lako, ufalme wa nguvu za giza, achia huyo mama, achia huyo baba, funguka tumbo lako, funguka tumbo lako kwa jina la Yesu, toka, Bwana Mungu yuko kutembea katika jina la Yesu. Nguvu za giza kwa mama, toka, toka, acha kufungua macho. Tazama tatizo lako, minyororo hiyo na ikata minyororo. Mawe yanapokezana, yanapokezana, yanapokezana na lile, yanapokezana na lile. Nguvu za giza, mwachie huyo mama. Ewe roho uliyekaa kwenye malango ya huyo mama, unaiba fedha kila usiku na mchana, watu hawaelewi. Ewe nguvu za giza uliyekaa kwenye nyumba ya huyo mama, unaiba fedha yake. Nguvu za giza, mapepo, toka! Pepo unayeiba, unayeiba familia yake, unayeiba kazi za mikono yake, wewe nguvu za giza katika ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu, toka! Mapepo na majini na sambaratisha sasa, na washa moto kila jini linawaka moto humu ndani. Nguvu za giza, majini na washa moto majini, hata kama yako nyumbani, yaliyokutega, yanayotaka nafsi yako, na achilie moto, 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 majini waka moto kwenye mikono, kwenye miguu, ndiko wanakotumia, wanaiba miguu, mikono na nyota zilizoibiwa. Mashambulizi yaliposhambuliwa, nguvu za giza, waka moto na washa moto, na washa moto huo ugonjwa kwenye tumbo lako waliokutupia, waka moto na yeyusha, na yeyusha, na yeyusha, na yeyusha, na yeyusha hiyo miguu kubana, kubana kifua, huo mgongo kubana. Nguvu za giza toka, naondoa kama wingu, toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Asante Mungu aliye hai. Nguvu za Mungu zinatembea kwenye miguu. Nafanya operation kwenye miguu tu. Vizuizi waliokuzuia miguu, miguu yako moto unatembea, miguu yako moto unatembea, miguu yako moto unatembea. Achia wewe, ruhusu tu miguu yako. Moto unatembea kwenye miguu, moto unatembea kwenye miguu. Nakata vifungo kwenye miguu. Wamekufunga miguu, wamekufunga miguu, wamekufunga baba, uendi wala utoki. Miguu yako ya rohoni, na achilia moto kwa jina la Yesu. Funguka, funguka, funguka ya miguu kwa jina la Yesu. Asante kwa kumweka huru. Weka miguu yako huru mwenyewe, weka miguu yako huru mwenyewe. Inua mguu mmoja kushoto na wa kulia. Inua mguu mmoja kushoto, wa kulia. Miguu yako huru. Nguvu za giza toka. Toka kwenye miguu yako. Toka pepo kwenye miguu, kamba kwenye miguu, toka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Vifungo natangaza mpaka kwa watoto wao walioko nyumbani kwa jina la Yesu. Tulia hivyo hivyo, nataka ni funika macho. Mungu wewe ni mwaminifu. Umemwona yule baba ameshambuliwa sana, hawezi pasipo wewe. Yule mama ameshambuliwa sana, mambo inapokezana, hajawahi kumaliza mwaka, unaenda unapokezana mwingine, lakini kwa sababu ya tumilango na tumpendo tudogo tudogo ambacho Mungu aliruhusu mwenyewe, lakini Bwana niko kwako. E Mungu, nimelileta neno lako kwamba wewe tu, wewe tu, wewe tu, wewe tu. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana. Funika macho yako hivyo. Aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu, akawapa uwezo wa kukanyaga nyoka na nge na kukanyaga kila aina ya roho na nguvu zote za mauti, nguvu zote za mwovu shetani, zote zote zote. Mungu wangu aliye hai, naomba kwa ajili ya kanisa hili Baba Mungu wangu, naona vijana Yesu wamevamiwa na mashambulizi ambayo tuliona mbingu iko gharama. Yesu nashuka mwenyewe, iko gharama kukutafuta, iko gharama ya mtu kukutafuta, ipo gharama ya wewe kututafuta. Neema yako imeshuka katika kiti hiki chako cha enzi. Naona mkono wa Bwana umeshuka kuwahudumia watu. Funika macho. Naona mama mmoja amekwama, lakini anahitaji neema ya Bwana. Baba amekwama, neno lako ni la uhakika, usemagi uongo. Naona mama yule amekwama, baba amekwama, watoto wake wamekwama, ndoa zimekwama, ndoa zimekwama, familia, kazi na huduma, wengine hata wokovu wamekwama. E Mungu, hawaoni. Niko hapa Bwana kwa ajili ya neno lako Bwana. Funika macho yako. Mungu aliye hai, nakutukuza mno. Nimeleta neno lako mimi Baba, yote ulionituma Baba nimenena katika madhabahu. Lakini yuko mama mmoja Ameshindwa, anaona milima kila wakati, anaona vitu vya kutisha kila wakati, anatokewa na mauti na mauti na mauti kila wakati. Hata zinapoitwa na kutajwa baraka Mungu, anaona kama ndoto. Sana leo na majira haya ni siku yake ya mwisho ya kuvuka, ya kuvuka, ya kuvuka na kuvusha kwa jina la Yesu mahali hapo katika ulimwengu kwa jina la Yesu. Vuka mahali hapo ulipo, vuka mahali hapo ulipo na kuvusha katika ulimwengu wa roho. Mungu aliye hai. Lakini yuko mtu mmoja Bwana anasema siwezi pasipo wewe. Nimegundua mashambulizi haya ni mimi mwenyewe nimeruhusu haya mashambulizi. Mungu wangu, nataka kuomba kwa ajili ya huyo mtu. Yuko mama, yuko baba, naona watu wengi. Inua mikono nikuombee. Nataka nikuombee hivi, ni jambo li mbele za Bwana kuna kitu kipya kinafanyika. Vazi jipya ulipokee, mafuta mapya uyapokee, upako mpya upokee, miujiza mipya upokee, neema mpya na neno jipya upokee. Kila kitu kiende katika hatua ya kuzaliwa kwa upya. Inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako. Tuko wengi, hatuwezi kusema tusonge mbele. Nataka mimi nikwambie hivi, inua mkono. Unajua mtumishi wa Mungu Elisha aliposema mama, chukua chupa, weka, anza kumimina mapipa, aliona muujiza wa kutisha, lakini mapipa yakajaa, chupa haikuisha. Ni wewe mwenyewe ukifuata au ukinyamaza. Kazi yangu ni kuashiria neno Mungu amenituma. Ukitema ni wewe, ukimeza ni wewe. Nataka mimi niombe, na kila neno utakalolinena madhabahu ya Israeli uongo na unafanikiwa. Mungu ni hai. Tazama mama huyu amefika pembani, lakini ni saa ya toba, nasimama kwa ajili yao. Amini Mungu, toba iliyoko ndani yao ni ya kweli. Nasimama kama mtu mmoja, kanisa zima, ona kama ni mmoja tu. Baba, niko kwako, naomba unisamehe kwa ajili ya kanisa hili, kwa ajili ya mama yule amepita pagumu mno, kwa ajili ya baba yule, ona anachopitia, watoto wake, ona jinsi walivyokamatwa na ile roho, ona ndoa ilivyokamatwa, ona huduma haisongi, majibu hajawahi kuyaona, hata mbingu zimenyamaza kwa ajili ya uovu. Nimeshuka kwako, nirehemu, nirehemu Baba, nirehemu Bwana Yesu kwa ajili ya mama huyu tu. Ninaposimama mbele zako Mungu, nawaaminisha neno lako ulilosema na mimi, Mungu wangu, mvushe mama huyu Baba. Hicho kitendawili kimekuwa kikubwa mno, ikarabasangariko. Huyu baba hajawahi kuona Mungu, leo aanze kuona. Hajawahi kusikia, aanze kusikia. Bwana Yesu, watoto wake wamemsumbua mno, mume wake ameteseka mno, kuhamisha hospitali hospitali, kwenda huku na kule. Majibu yako leo, leo natangaza uzima kwa jina la Yesu. Naachilia neema itokayo kwa Mungu Baba kwenye hiyo ndoa, kwenye hiyo kazi, kwenye hiyo huduma, kwenye hili kanisa. Natangaza kufunguliwa vifungo vya kila namna, maneno ya kila namna tunayafuta kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Mungu wangu, asante kwa kurehemu, kwa kuwavusha wamama hao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naona wamama wanavuka, asante Mungu. Naona wababa wanavuka, kanisa linavuka kutoka chini kwenda juu, kutoka chini kwenda juu, kutoka chini kwenda juu. Hebu katika ulimwengu wa roho, hama katika ulimwengu wa roho, nenda viwango vingine, badilika katika ulimwengu wa roho, nenda viwango vingine, inuka katika ulimwengu wa roho, nenda viwango vingine, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mpe Bwana makofi, ishara ya kusema Bwana tumeshinda. Achilia kwa Bwana makofi, ishara ya kushinda vita, ishara ya kwamba nimeshinda vita. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya, haleluya.